Ukipata biashara ambayo inakupa shilingi 40,000 kwa siku, yani inakupa faida ya shilingi 40,000, yani ushatoa gharama zote ukapata shilingi 40,000 kwa siku kama faida yako kila siku ya Mungu, faida yako ni shilingi 40,000. Ukipata hiyo biashara, tuko sawa sawa, au ukapata bidhaa za kuuza ili upate shilingi 40,000 kwa siku kama faida, tuko sawa sawa. Cha msingi shilingi 12,600 na kutosha kabisa kutumia ndani ya siku, tumia hiyo. Alafu hii nyingine iliyobaki shilingi 27,400. Ukiitunza, unajua kama ni kila siku unatengeneza 40,000, ukiitunza kwa mwaka ni milioni 10. Ni milioni 10. So kama una lengo lolote unataka kutimiza milioni 10, unataka kununua kiwanja, unataka kununua gari, namaanisha cha kwanza, step ya kwanza ni kutafuta wazo la biashara au idea ya biashara ambayo itakupa shilingi 40,000 kila siku ya Mungu. Tuko sawa sawa. Najua biashara inapanda na kushuka, sometimes mauzo yanapanda na kushuka, lakini walau hata kishuka isipungue shilingi 40,000. Tuko sawa sawa. Na kiuhalisia, sahau kuhusu milioni 10. Maana watu wengi waga wana hamasa, sahau milioni 10. Yaani sahau kabisa kuhusu milioni 10 kwa mwaka. Cha kwanza cha kufocus ni shilingi 40,000 kwa siku. Pata bidhaa ya kuuza ya shilingi 40,000 kwa siku faida, au pata biashara ambayo itakuwa na uhakika wa kukupa shilingi 40,000 kwa siku. Na kama hujui hayo mawazo ya biashara yako mengi, bidhaa za kuuza upate 40,000 kwa siku ziko kibao. Tuko sawa sawa. So kiuhalisia, cha msingi sahau milioni 10. Zingatia main point, 40,000 kwa siku, 12,600 kwa ajili ya matumizi yako ya siku. Alafu cha msingi zaidi, tunza. Tunza kiasi gani? 27,400.